Reinhard Bonnke ni mmoja kati ya wainjilisti nilikuwa nampenda sana mzee yule. Ana ushuhuda, anasema vijana wawili walikuwa wanafanya kazi mahali na kijana mmoja akachinja kuku wa bosi, chukua manyoya fukia. Sasa mwenzake kumbe alikuwa ndani anamuona, akasubiri amemchinja, akasubiri amempika, akasubiri amekula. Baadaye akamwambia, rafiki yangu, ulichofanya chote nimekiona. Anamwambia nini? Kuku. Mama yangu. Akamwambia sasa mimi naenda kwa bosi, hata ulipochimbia manyoya ni pale. Jamaa akaanza kumbembeleza, naomba nisamehe, nisaidie bwana. Jamaa akamwambia nitakusamehe kwa masharti, kazi zangu mimi zote utafanya wewe. Jamaa akasema sawa. Hakujua ni muda gani, akajua labda wiki mbili tatu. Kwa hiyo akaanza kufanya kazi yule jamaa. Baada ya wiki moja akasema sasa si nimemaliza. Akamwambia kuku. Yani jamaa alikuwa anasema neno moja tu, kuku. Piga kazi jamaa. Mwezi mwingine anamwambia rafiki yangu nihurumie, anamwambia kuku. Piga kazi mwezi wa tatu, jamaa anakonda. Anamwambia hivi wewe ni mtu gani? Kuku. Siku moja jamaa akaona ujinga, nimechoka, kama liwalo na liwe. Akaenda zake kwa mzee. Mzee, mimi nimekuja kuconfess, kutubu. Nini? Akamwambia ya kwamba kuku. Bosi akamwambia siku ile nilikuwa gorofani, nilikuona ulipochinja yule kuku. Ulipofukia manyoya sili pale, nilikuona, nilikuwa ninasubiri uje. Umesamehewa. Sasa anarudi kwa jamaa. Jamaa amekusanya manguo, anamwambia utafua, anamwambia afui mtu, kwenda zako wewe. Anamwambia kuku, anamwambia hamna kuku wala bata. Jamani, amina watu wa Bwana. Ulipozini Mungu alikuona, ulipologa Mungu alikuona, ulipoenda kwa mganga Mungu alikuona, ulipovunja nyumba ile Mungu alikuona, ulipoiba Mungu alikuona. Lakini anasubiri leo useme Baba niko hapa, alafu Baba aseme nalikuwepo ulipofanya hivyo, umefanya vyema, umesamehewa, ili utakaporudi usiwe na hukumu tena.